Maandalizi yanaendelea vizuri, almost tumekamilisha kwa asilimia zote. Tumekuja kukamilisha maandalizi ya mwisho kabla ya siku ya tarehe 12. Kila kitu kimekaa vizuri, matayarisho yote kwa ajili ya siku ya kilele tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 yamekamilika. Na sisi mimi pamoja na wenzangu na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho kitaifa, nimejiridhisha na maandalizi ambayo yamekamilika. Kwa kweli sisi tuko tayari na tunawakaribisha Watanzania wote na wale wageni wetu wote ambao tumewaalika kutoka nje ya nchi. Tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea na baadhi ya wageni wengi wameshaingia katika kisiwa cha Pemba. Tunashukuru sasa hivi Pemba wageni ni wengi, hali za kiuchumi zinaendelea vizuri kwa sababu wanapokuja wageni manake mahitaji yanakuwa mengi. Na hali ya usalama kwenye Zanzibar yetu na Pemba yetu iko vizuri sana. Kila kitu kinaenda vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha wale ambao wameplani kuingia kesho hapa Pemba na wale ambao wataingia kesho kutwa hapa Pemba. Pemba iko salama na Zanzibar iko salama na kila kitu kipo vizuri. Sherehe hizi mwaka huu tumeamua kuzifanya wakati wa mchana, milango itakuwa wazi kuanzia saa 4. Na sherehe hizi tutategemea kuzifanya kuanzia saa 4 ambao milango itakuwa wazi mpaka saa 10:30, 11 tutakuwa tumemaliza sherehe hizi ili wananchi waendelee kupata fursa ya kuitembea Pemba, lakini kupata fursa ya kuona mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya katika kipindi hichi cha miaka 5 ambayo ya serikali hii ya awamu ya 8. Viongozi wengi tuliwapangia miradi hapa Pemba na tulianza kule Unguja, almost miradi hii tumefanya kwa mwezi mzima. Zaidi ya miradi 150 imefanyika katika kipindi hichi, ni miradi mingi sana, na hata leo ninavyokuambia bado miradi inaendelea.
Askari wote wa gwaride, askari wote washiriki wa gwaride.
Kwa hiyo tuna furaha kubwa kuona kwamba wageni wengi wamepata kuiona Pemba, wamepata kuzunguka na kila pahala wanapokwenda kuna miradi inaendelea. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya 8 ya Daktari Hussein Ali Mwinyi na serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pahala ambapo panakaa watu wengi na mahitaji yanakuwa mengi. Watu watatumia magari, watu watanunua chakula, watu watakodi mahoteli, watu watakodi nyumba, watapata huduma mbalimbali. Huduma zote zinahitaji gharama ambazo fedha hizo sasa zitaendelea kubaki hapa Pemba, zitaendelea kuwanufaisha wananchi wa Pemba na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana kwetu na ni utaratibu wetu serikali ya awamu ya 8 kufanya miradi maeneo yote mawili kwa maslahi ya nchi yetu. Sisi kila mwaka tunafanya sherehe ya aina yake, style zinakuwa tofauti kabisa. Niwakaribishe wajitokeze kwa wingi kuja kwenye sherehe. Yale ambayo tumeandaa wakiyaona hapa watafurahi zaidi. Nikiyasema mimi nitakuwa nimeyatoa ladha. Napenda sana waje mapema, tuje tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu sherehe hizi ni za Wazanzibari wote. Sherehe hizi ni sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambapo Wazanzibari tulitoka kwenye makucha ya ukoloni tukawa huru. Kwa hiyo mtu anapokuwa huru anapaswa kushangilia sana uhuru wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashajiisha wananchi wote wa Zanzibar basi waje waungane nasi katika sherehe hizi. Sherehe hizi ziko salama kabisa. Uwanja wetu kama unavyouona unaridhisha kabisa, na tunaamini kila kitu kitaenda vizuri na wananchi wote tutawapa fursa ambazo tunaamini watapata kuona. Hata ikitokea wananchi wamejaa, na tunajua wananchi watajaa, nje kabisa pale tuna uwanja mwingine, tutaweka mazingira mazuri, tutaweka screen ambazo wataweza kuona kinachoendelea ndani. Kwa hiyo niwahakikishie mazingira yako salama na kila kitu kitakwenda vizuri bila matatizo yoyote.